Hey, tunaendelea. Nadhani sote tumeshaweza kufungua browser yetu ya Chrome na tumeunganisha na Google account zetu tayari kwa ajili ya kuweza kujifunza namna gani ya kutengeneza simple quiz kwa kutumia hii program ya Google Forms. So baada ya kuweza kufanya hivyo kama tulivyofahamishana wakati uliopita, njoo zako huku pembeni kabisa, kutakuwa tayari sasa hivi Google account yako inasoma vizuri kama hivi. Mimi ya kwangu unaona tayari kuna Google account nimeconnect na hii browser ambayo naitumia ya Chrome, na moja kwa moja ukija katika hizi doti 9 ambazo zimejenga kisquare hapa ambapo kunapatikana hizo Google applications, utakliki hapo, utaletewa apps mbalimbali ambazo zinahusiana na Google, na moja kwa moja sisi tunahitaji kufanya kazi na hii apps ya Forms, ambayo hii ndio tutakwenda huko kutengeneza hiyo simple quiz. Pengine unahitaji kufanya survey ya kitu fulani na unahitaji mchango ama maoni ya watu, kwa hiyo utahitaji kuweza kutengeneza simple quiz na kushare na watu, na utaweza kupata yale majibu ambayo watu wataweza kujibu kwa kupitia hiyo quiz ambayo utaitengeneza moja kwa moja na kuweza kuona survey yako imekwenda vipi. Ama vile vile kwa wale ambao wanahitaji, pengine ni walimu, unahitaji kutengeneza simple quiz kwa ajili ya wanafunzi wako, unaweza kufanya hivyo pia. So click katika hii program ya Forms na itaweza kufunguka, na baada ya kufunguka itaonekana kama hii ya kwangu the way ambavyo inaonekana. So moja kwa moja tutaletwa sehemu hii, na leo ama katika tutorial hizi za kuweza kutengeneza hii simple quiz, lengo kubwa ni kuweza kufahamishana tu namna gani ya kutengeneza quiz, lakini sio lengo letu kuweza kujifunza hii program ya Google Forms. Tutakuja kuandaa somo ama mafunzo mbali kabisa ya kuweza kujifunza program hii ya Google Forms kama ilivyo kawaida katika YouTube channel yangu. So endelea kufuatilia, subscribe kama bado hujasubscribe na ugonge alama kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya. So baada ya kuweza kufunguka hapa, tutakuja tutaclick hapa katika hii blank form, ndipo ambapo tutakwenda kuingia. Achana na hizi sehemu nyingine zote, utakuja kuzifahamu utakapokwenda kujifunza kuhusiana na program hii ya Google Forms wakati ujao. So click hapa blank form, then itafunguka na moja kwa moja itaturuhusu sisi sasa kuanza kutengeneza hiyo form ambayo tunahitaji kuitengeneza. Na ili kuweza kutengeneza hiyo form utahitajika kuwa na topic ama mada, kwa sababu sisi tunaenda kutengeneza simple quiz. Kwa hiyo angalia mwenyewe unahitaji kutengeneza quiz ya mada gani ama kitu gani ambacho unahitaji kuweza kukifanyia survey na kupata majibu kutoka kwa watu mbalimbali ambao utashare nao link pengine ya fomu hiyo ambayo utakwenda kuitengeneza. So mimi nipo nayo ile ile ambayo nilikuonesha wakati uliopita, wakati katika utangulizi wa tutorial hizi za kuweza kujifunza namna gani ya kutengeneza simple quiz katika Google Form, ndio ambayo nitaenda kuitengeneza, lakini wewe unaweza kutumia topic yoyote au pia unaweza kufata tu hii ambayo nitakwenda kuitumia mimi. So kitu cha mwanzo, jina la topic, okay? Kwa moja kwa moja utakuja utaandika hapa untitled form inasoma sasa hivi. Kwa hili ndio jina la quiz yetu itakalokuwa limebeba, na mimi nitaandika jaribu maarifa yako ya msingi ya kompyuta. Okay? Hii ndio itasimama kama ndio title yetu katika tutorial hizi za kuweza kujifunza namna gani ya kutengeneza simple quiz, ama hii ndio itakuwa topic yetu ya hiyo quiz ambayo tutakwenda kuiandaa hapa. So baada ya hapo, utakapoweka hiyo topic yako ama jina title ya hiyo Google form yako ama Google quiz title yako kama hivi ya kwangu nilivyoweka, una uwezo wa kuhighlight ukaiselect kama hivi ukaweka bold, okay. Unaweza kufanya hivyo ukaweka italic, ukaweka underlined kama hivi ambavyo unaona. Mimi wacha niweke bold tu kama hivi. Then baada ya hapo weka description, maelezo kidogo kuhusiana na hiyo quiz yako ili kuweza kuwajuza wale ambao wataweza kupata hiyo form kitu gani haswa hiyo quiz inafanya ama inahusiana. So mimi nitaweka simple tu maelezo hapa. Okay, simple tu mimi nimeweka hii quiz imetengenezwa kusaidia kutathmini uelewa wako wa dhana za msingi za kompyuta. Maelezo mafupi tu kuhusiana na hii quiz ambayo nitakwenda kuitengeneza mimi.
Okay, lakini pia nitaweka hapa maelezo zaidi katika hii description ya hii quiz yetu, nikimwambia huyo mtu ambaye atakwenda kujibu haya maswali ambayo nitamwekea katika hii quiz, hebu tuone unajua kiasi gani. Okay, then baada ya hapo kitu ambacho kinafata ni kuweza kuweka setting sasa iendane na aina ya fomu ambayo tunahitaji kwenda kuitengeneza ambayo ni quiz. Okay, so moja kwa moja njoo hapa juu, kuna sehemu tatu hapa, kuna questions, kuna responses, kuna settings. Click katika settings na hakikisha hapa umeweka on, umewasha hapa make this a quiz. Okay, tunahitaji kuenda kuitengeneza hii Google Form yetu iwe katika mfumo wa quiz, na kama unavyoona assign point value, tutakuwa tuna uwezo wa kuassign point kwa kila question, kuweka jibu la kila swali litakaloweka ambalo automatic litakuwa lina provide a feedback. So click hapa kuwasha kama hivi mimi nilivyofanya, then hizi settings za huku chini achana nazo kwa sasa. Then baada ya hapo rudi zako katika hii tabu yetu ya mwanzo ambayo ni ya questions. Okay, baada ya kuweza kuweka hiyo setting ambayo nimekuonesha hapa. Kisha kitu ambacho kitafata ni kwenda kutengeneza hayo maswali yetu ambayo yatakuwemo katika hii quiz yetu, na ningeomba tukutane wakati mwingine kuweza kukamilisha hilo. Kwa sasa fanya hiki ambacho nimekufahamisha hapa, na kama utaganda popote ama kuna sehemu hujanielewa, basi niambie katika sehemu ya comment ili tuende sambamba na kuhakikisha kuwa hakuna mtu ambaye atabaki nyuma. Kwa hiyo fanya hiki ambacho tumejifunza hapa, fungua hii apps ama program ya Google Forms ama topic yako ambayo unahitaji kuitengenezea quiz, na kisha weka description kidogo na alafu badilisha ile setting kuipeleka katika quiz form yetu hii ambayo tutakwenda kuitengeneza, na kisha tutakuja kuendelea kwa kuweka maswali kadhaa ndani ya hii quiz yetu. So asante sana, tukutane muda sio mrefu. Fanya hivyo ambavyo tumefahamishana hapa.